Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya chicken nuggets. Na kwa upishi huo nimetumia kidari cha kuku kiasi nusu kilo. Hakikisha ina mafuta mafuta kidogo ili kusaidia nuggets zako zisiwe kavu na pia ziwe na ladha nzuri. Na nimeweka heavy cream kiasi robo kikombe. Kama huna heavy cream unaweza kutumia maziwa tu. Na ute wa yai, mayai mawili, na bread crumbs, yani chenga za mkate kiasi nusu kikombe. Kama huna chenga za mkate utatumia slice mbili za mkate. Na nimetumia unga wa kitunguu thomu na kitunguu maji, pilipili, chumvi na pilipili manga. Kama huna viungo hivyo unaweza kutumia tu chumvi na pilipili manga, inatosha. Kwa hivyo tumesaga na mchanganyiko wako utakuwa kama hivi, mlaini na umechanganyika vizuri. Na unaweza kufanya umbo lako kama hivi ukakaanga moja kwa moja kutoka hapa, yani utaweka unga na mayai utakaanga. Lakini mimi leo nilikuwa nataka kuonyesheni kama utapenda kufanya maumbo mengine. Nimeweka hapo karatasi ile ya baking, au unaweza kutumia hii ya plastic inayoitwa Serene. Tutaweka hapo unga wa ngano. Kama utafanya umbo la kawaida unga wa ngano, kama utapenda unaweza pia ukaweka viungo, lakini mimi napendelea kuweka viungo kwenye kuku. Kwa hivyo hapo nitauchawanya ukae vizuri, na meka maji kama hivyo ili kurahisisha, kwa sababu huyu kuku anakuwa anaganda. Unaweza kuvaa gloves ukatumia mkono kwa urahisi wako. Kama hivyo unataka iwe sawa sawa, yani usiwe huku kama usiwe na mabonde mabonde huku kubwa huku kudogo. Na nimehisi kwa urahisi ni kuweka ile plastic kama hivyo, alafu nimetumia mikono yangu tu kama hivi mpaka imekaa sawa sawa, na isiwe nyembamba sana wala isiwe nzito sana, yani iwe kiasi. Baada hapo nimeweka kwenye freezer kiasi dakika 30 ili huyu kuku apate kushikana vizuri, ili awe rahisi kumkata kwa umbo, asigande sana, atakupa tabu kukata. Okay, sasa hivi tuko tayari, ameshaganda vizuri kiasi yani. Alafu tutaweka unga juu. Ni vizuri kuweka unga juu kabla hujaweka kwenye mayai ili kuku wako asipukutike. Na kama hutotaka kufanya umbo la aina hii, sio lazima kuweka kwenye freezer. Unaweza kutumia kata ya aina yote. Sisi sana watoto wakipenda walivyokuwa wadogo kufanya kama hivyo, tunafanya nyota, tunafanya makopa, tunafanya maua sana kwa mambo ya birthday, walikuwa wanapenda sana vitu kama hivi. Kwa hivyo utakata hapo mpaka tushakumaliza. Na mafuta nimeshaeka tayari, na hapa nimeweka unga ambapo nitaweka hizi nuggets zikae. Natumia mayai mawili. Kama utapenda kuweka chumvi sawa, lakini sio lazima. Utapiga vizuri, alafu tutaweka pia na chenga za mkate, bread crumbs. Kama huna hutopenda, unaweza kuchanganya unga wa ngano na unga wa cornstarch, yani unga wa corn flour unaweza pia kutumia hivyo. Kwa hivyo utahakikisha kama nugget zina unga wa kutosha, alafu weka kwenye mayai. Kimaliza hapo, tutaweka kwenye chenga za mkate. Baada hapo tutakaanga. Hakikisha mafuta yako ya moto kiasi, sio moto sana, kwa sababu hutaki ziive juu lakini zisiive ndani. Na nimekaanga kwa muda kiasi dakika 4 kila upande.
Nuggets zetu ziko tayari. Taendelea kukaanga zilobakia, na zile sehemu za pembeni nimefanya nugget za duara. Sasa hivi tuko tayari kuserve. Kama mnavyoona zimependeza na zina umbo la nyota ambayo watoto watapenda sana. Na wakati mko hapa, msisahau kupita description box mkachukua viungo na vipimo nilivyotumia kwenye pishi hili. Na unaweza kulia chochote kama utakula hivi hivi au utakula na fries. Sasa hivi nataka kuonyesheni ndani vipi zilivyo, yani ziko moist, zina maji maji, sio kavu na ni laini sana. Asanteni sana kwa kuwa nami na watakia weekend njema. Karibuni tena Aroma of Zanzibar.